Soon, very soon utaniona na vyeti yangu barabarani.
Sitaki.
Baba.
Ah, kidume changu.
Magazeti haya.
Eh. Asante. Sasa mbona ni mawili?
Ah, baba, magazeti leo kwa hakuna, nikatumia akili yangu, nikachukua gazeti ya tarehe 10 na tarehe 12. Nikajumlisha ikakuja tarehe 10, ikakuja tarehe 22. Nikachukua hivi.
Sasa ni akili gani umetumia hii?
Ndio baba, nimechukua hivi nikajumlisha ikakuja tarehe 20, ikakuja tarehe 22.
Hebu ondoka hapa. Hiyo unapandisha pressure. Mawazo. Dabu. Mawazo. Haya, masaa ya shule yamefika. Mwamke.
Dhahabu, sasa babangu.
Kwani kama nafanyia kazi tuliyopewa jana na mwalimu, wewe mwenyewe hujaifanya hiyo kazi.
Kazi gani? Wewe lete kampatia mwenyewe hapo. Lete.
Acha.
Lete. Lete hapa.
Acha.
Dhahabu, umevunja simu ya babangu. Alala bayoe. Leo Dhahabu wewe. Simu ya babangu kaivunja wewe. Wewe. Dhahabu, umevunja simu. Umevunja simu.
Lakini sio ndio umesababisha.
Umesababisha nini uivunje simu?
Kuna nini?
Dhahabu akavunja simu yako baba.
Eh?
Baba amevunja simu yako.
La haula. Dhahabu umevunja simu yangu mimi?
Ndio hapa sijui anafanya kazi gani.
Hivi huyu Dhahabu nikimpiga nitakuwa namuonea? Hebu Dhahabu, go here. Tarakilishi ya mamako uko nayo haikutoshi mpaka univunjie simu yangu. Utailipa wewe mwanamke hii simu yangu.
Ah, siwezi kukulipa. Si ilikuwa ni bahati mbaya?
Utailipa.
Ni bahati mbaya, mtoto hakukusudia.
Hakuna cha bahati mbaya hapa, nikwambia utailipa.
Hakukusudia.
Mwanamke nitakupiga wewe.
Jaribu.
Wewe nakwambia nitakuduu wewe.
Jaribu. Jaribu.
Wewe ana bahati sana mwanamke huyu. Ningemshika nikamdunga ngumi ya pua, piga la papa. Alafu kashinda kama finya. Ai, mnaangalia nini? Mbona sinema? Hebu haraka nendeni mkavae shule muende nguo. Nonsense. Huyu naye mmoja anafuata huko ndani. Nifanye mshari sana huko. Malizana naye huko ndani.
Jambo wanafunzi. Marhaba. Leo nimewaiteni hapa wajulisheni kwamba siku ya Ijumaa, siku ya Ijumaa, tutakuwa na shindano la kiteknolojia baina ya sisi shule ya Pevuka Akili Dijitali na ile shule ya jirani ya Mariango. Mko tayari kwa hilo shindano? Ndio. Asanteni sana. Hebu tupigie makofi hapa. Asanteni sana. Kwa hayo machache tunaweza tukaenda darasani. Asanteni sana. Habari gani?
Mzuri, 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 mzuri.
Salama. Ehe, ni kitu gani kilichokusibu kule? Mbona naona unakuja ukiongea peke yako?
Ni Dhahabu.
Dhahabu? Ala, kumbe Dhahabu ni mtoto wako?
At least Dhahabu amenivunjia simu yangu. Imagine.
Pole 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 sana mzazi. Naomba tuingie hapa ofisini tuyazungumze tafadhali. Karibu.
Hapa.
Hapa. Karibu.
Nataka kujua tabia zake na pia yale nini maendeleo yake hapa shule.
Usijali, hapo umefika. Karibu, karibu sana. Karibu. Karibu kae.
Asante.
Naam, umesema wewe ni mzazi wa Dhahabu.
Ndio mwalimu.
Karibu sana. Kwanza pole kwa yale yaliyotokea. Na kusema kweli ningesema kwamba yale yaliyotokea yametokea bahati mbaya, kwa sababu sijampata Dhahabu na utovu wote wa nidhamu ile. Dhahabu ni msichana mzuri, yeye darasani anaendelea vizuri, mwanzo hata anaongoza hapo darasani. Na upande wa kompyuta twashukuru Mungu sana, Dhahabu ni msichana anayeongoza hata upande wa kompyuta na hata mashule jirani tukifanya mashindano yeye ndo anaongoza hapa shuleni. Kwa hivyo tunajivunia sana kuwa na msichana kama huyo.
Na vipi kuhusu kidume changu?
Kidume chako? Kidume chako ni upi?
Namzungumzia Mawazo.
Ala, Mawazo pia ni mtoto wako? Hapo kusema kweli mzazi, hata umefanya vizuri kuja kwanza. Mawazo tabia zake ni mbovu kusema ule kweli. Mawazo hapa shuleni anasumbua sana. Yeye ni mchokozi kwanza, anapiga wenzake. Hata walimu hapa wamemchukia, kila wakati yeye ndio wa kuadhibiwa.
Sikiza mwalimu.
Mzazi, ungekaa ili nikueleze.
Nika nini mwalimu? Unieleze nini wewe?
Sasa umekuja na mimi ndio mwalimu, shida iko wapi?
Kama unamuongelelea kidume changu mwalimu, unamuonea.
Simuonei mzazi, na kuelezea ukweli wa mambo mimi.
Mimi nimekuja hapa unaniambia mambo ya Dhahabu, sijui Dhahabu, Dhahabu amenivunjia simu yangu mimi.
Sasa mzazi, unataka nimsifu Mawazo hapo ili hali tabia zake ni mbovu kweli?
Mbovu gani wewe kitu gani mwalimu wewe?
Na nakuelezea ukweli wa mambo.
Ukweli gani wewe?
Sasa unataka nikudanganye? Hamjambo wanafunzi? Marhaba. Leo ikiwa ni siku muhimu sana kwetu, siku ambayo tumeingoja kwa hamu na gamu, siku ya shindano baina ya shule ya msingi ya Pevuka Akili School na ile ya Mariango. Hivyo basi, kabla sijamkaribisha mwalimu mwenzangu, nitaanza kwa kujitambulisha, alafu na yeye akijitambulisha atawapatia maelekezo ya jinsi tutakavyofanya shindano letu. Sawa sawa? Haya, kwa faida ya wale wageni, kwa majina naitwa Mwalimu Kadilo na naombea mashindano mema.
Asante sana Mwalimu Kadilo, nami wananiita Mwalimu Kazungu, mwalimu wa shule ya msingi ya Mariango. Leo tuko hapa kwa mashindano ya kidijitali baina ya shule hizi mbili, shule ya Pevuka Akili na shule ya msingi ya Mariango. Na shindano hili atakayeshinda atatuzwa. Kwanza tutaanza kwa kugawanya vipakatalishi kwa kila mwanafunzi, na unapopewa hakikisha hufanyi chochote kabla hujapewa maagizo. Karibu.
Fanya yale mashindano. Tufungue zoezi la 25 na tufanye kazi hiyo kwa muda wa dakika 10. Anza. Muda umeisha. Kila mtu ahifadhi kazi yake. Save kazi yako.
Hakikisha umezima baada ya kusave.
Huyo hajazima.
Hujazima wewe yako. Asanteni sana kwa kazi ambayo mmefanya, lakini majibu yenu mtayapata kesho. Sawa sawa. Sawa. Tunawashukuru kwa ushirikiano wenu. Asanteni sana. Ehe. Una shida gani? Mbona unalia?
Nimepigwa.
Umepigwa na nani?
Mawazo.
Hebu nenda umwite aje hapa mara moja. Mawazo huyu kumbe hata wacha uchokozi. Mawazo. Imekuwaje ukampiga mwenzako?
Alikuwa amefunga bao mwalimu.
Alikuwa amekufunga bao?
Ndio.
Na nani alikwambia kwamba mtu akikufunga unampiga?
Sasa alikuwa amefunga bao alikuwa ananisoma.
Ndio ukampiga kwa nini?
Basi naomba msamaha.
Unaomba msamaha?
Ndio.
Mwanzo msamaha muombe huyo ambaye umempiga.
Naomba msamaha Ismail.
Nimekusamehe tena usirudie tena.
Sawa.
Umemsikia? Amekwambia amekusamehe lakini Usirudie tena.
usirudie tena.
Sawa sawa?
Sawa.
Angalia Mawazo. Unapofungwa ama unapochengwa inafaa utulie. Sawa sawa?
Sawa.
Ukumbuki kwamba kuna timu fulani ilikuja ikafungwa mabao 7 tena ya uzunguni, lakini hawakupigana wala hawakupiga mtu, walitulia tuli kama maji mtungini. Sawa sawa? Kwa hivyo ukichengwa ama ukishindwa unatulia, mchezo unaenda namna hiyo. Sawa sawa? Kwa hivyo usirudie hilo kosa ulilolifanya. Tumeelewana? Ukiletwa hapa utapata adhabu kali na utaenda kuita wazazi wako.
Tumeelewana?
Ndio.
Haya, nendeni mkacheze.
Shikamoo.
Marhaba, marhaba.
Baba.
Haya, kuna nini tena?
Baba, barua na mwalimu kama ndio kuletea.
Ila walimu wenu wanafikiria hatuna kazi, mpesa tayari.
Sijui mimi angalia.
Hujajua ushaanza kuongea tayari.
Kwani barua ikitoka shule mke wangu ni ya nini? Hakuna kitu kingine tuambie hapa mpesa, pesa, pesa.
Si labda hata ni mkutano.
Ah, mkutano wa nini? Mimi nakwambia hapa utaamini hapa pesa.
Fungua tuone.
Pesa, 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 pesa. Nafikiri pesa za okotwa hapa. Mzazi unaomba kufika shuleni.
Ni ya nini? Ni ya pesa ama ni ya mkutano?
Ya mkutano.
Na sasa sio kwa tetania.
Mimi nimezoea tu ukiona barua ni pesa. Nakwambia hawa wangenikoma, nakwambia ningeenda pale full ngongo.
Wapenda vurugu kama nini?
Ah, uzaliwa kidume lazima uwe ndume ndume bana. Wewe unafikiri pesa unafikiri pesa tukotokota? Toka jasho mpaka la jino hilo la mwisho huko.
Mwalimu mkuu, wageni mliofika, walimu, wazazi na wanafunzi, nyote hamjambo? Marhaba. Leo ni siku ya furaha sana kwangu na soteni, na ni siku ya wanafunzi ambapo ni siku ya kupeana zawadi, na inalingana na lile tukio ambao walishindana baina ya shule ya Pevuka Akili na ile ya Mariango. Na ningependa kumkaribisha mwalimu mkuu wa shule ya Pevuka Akili Dijitali. Karibu mwalimu.
Mwenyekiti wa halmashauri ya bodi ya shule ya Pevuka Akili Dijitali, walimu mliopo, wazazi, wanafunzi, hamjambo? Okay, mimi ningependa kuchukua fursa hii kwanza kuwashukuru wale mgeni wa heshima kwa kuja na wale wageni wote ambao wamekuja kwa hafla hii ambayo ni ya kuzawadisha shule bora na wale wote ambao wamefanya vyema katika nyanja mbalimbali. Na mimi nikiwa kama mwalimu mkuu wa Pevuka Akili Dijitali, ningependa kujivunia shule hiyo kwa sababu ni shule ambayo kila kitu kinafanywa kidijitali, ambapo inaifanya kuwa shule ambayo inasimama imara na kuonekana kuwa shule bora zaidi. Kwa hayo machache, ningependa kuwapongeza wote ambao wamekuja na wale wote ambao watatunukiwa zawadi mbalimbali. Asanteni.
Sasa imefikia wakati wa kupeana hiyo, kutangaza mshindi, kupeana zawadi. Na mshindi wa pili alitoka shule ya msingi ya Mariango na anaitwa Charo Mwaduna. Makofi kwake. Asanteni sana. Charo Mwaduna ni kwamba hayuko hapa kwa sasa, lakini mwalimu wake amekuja kuchukua zawadi kwa niaba yake. Kwa hivyo tafadhali mwalimu, popote ulipo, na kuomba uje hapa uchukue zawadi ya Charo. Makofi kwa mwalimu. Haya, kongole mwalimu, kongole. Haya, makofi tena kwake wakati anaenda. Haya, asante sana mwalimu. Haya, kabla tumtuze yule mshindi wetu wa leo, ningependa kuchukua fursa hii kutuza shule ya msingi ya Pevuka Akili Dijitali, na zawadi hiyo itamwendea mwalimu mkuu wa Pevuka Akili Dijitali. Hivyo basi, ningependa kumwita mwalimu wa Mariango aje amzawadishe mwalimu mkuu wa Pevuka Akili. Mr. Kazungu, tafadhali karibu sana. Tumpigie mwalimu makofi. Haya, karibu sana mwalimu mkuu. Haya, tumpigie mwalimu mkuu makofi. Haya, makofi kwao wanapochukua zawadi. Hongera sana mwalimu.
Okay, Pevuka Dijitali hoye!
Makofi kwake. Asante sana, asante sana mwalimu. Haya, sasa tunaenda katika kile kipindi cha mwisho ambapo tunaenda kutangaza mshindi wa shindano hili la teknolojia. Na mshindi si mwingine bali ni Dhahabu Mswazi kutoka shule ya msingi ya Pevuka Akili Dijitali. Makofi. Haya, na kabla sijamzawadisha, kuna wazazi wake wamekuja hapa, babake na mamake wamefika hapa. Ningeomba waje hapa niwapatie zawadi pamoja. Tafadhali karibuni. Makofi kwao. Haya, wakati tunapowapatia zawadi, tafadhali tutapiga makofi pamoja, makofi ya nguvu, sawa sawa. Haya, mko tayari? Haya, 1, 2, 3. Vizuri sana. Asanteni, asanteni sana, na uzidi kufanya bidii katika masomo, sawa sawa. Dhahabu, vizuri sana. Haya, na wanafunzi wengine wale waliofanya hilo shindano tunawapatia pongezi pia, lakini katika mashindano mshindi huwa ni mmoja. Kwa hivyo wakati mwingine yule mwingine pia ufanye bidii. Na kabla sijamalizia, ningechukua fursa hii kumkaribisha babake Dhahabu. Tafadhali, kama una lolote, mzee Mswati, tafadhali, jina linanisumbua lakini tuko pamoja hivyo hivyo, hakuna shida. Haya, karibu sana mzee wetu.
Asante, asante. Ni mzee Mswazi.
Ni Mswazi. Sawa sawa sawa.
Basi kwa niaba ya walimu, wanafunzi, wazazi, mimi ninasema asanteni sana walimu. Mimi pamoja na familia yangu, hii ni sikukuu, siku yenye furaha kabisa.
Sogea huku mama. Mwanangu Dhahabu, mimi sikudhani haya mambo yako haya ya dijitali siku moja yatakuja kunivika nguo. Kwa hivyo mama, naomba radhi, uniwie radhi kwa ule mtazamo niliokuwa nao hapo awali, mtazamo potofu. Umesikia mama? Nami kuanzia leo mimi, hebu kama mama, songeni songeni kama mama. Ah. Mimi mzee Mswasi, mimi pamoja na familia yangu hii tunaenda dijitali.